Mara ya kwanza kukutana na Jema ilikuwa mwaka 2016 mwishoni. Tulikuwa tunafanya kazi sehemu moja, ndipo ambapo nilipoanza kujuana naye na mwisho wa siku tukajenga mahusiano ya karibu.
Nilimpenda tu kwa sababu ni chaguo langu.
Kuna sehemu tulikuwa tumekaa hivi usiku katika harakati za vijana, tunabadilisha badilisha mawazo kidogo, ndo akanitambulisha, bana, huyu ndo nataka kumuoa. Na baada ya kumfuatia nikagundua kweli ana sifa ya kuwa mke.
Nilimwambia wa kwanza kabisa, nilimwambia dada yangu. Akaniambia sawa, njoo naye uje umtambulishe nyumbani.
Nilimuuliza, kasema kwamba anaoa mtu wa Kigoma, wa Dodoma, Mgogo.
Nilishamweleza kabla ya hayo kwamba tafuta mtu ambapo utatuama mahala pa kuishi na huyo mtu. Sikumwekea pingamizi, awe na jicho moja, awe na mguu mmoja, ila ni kwamba ni mtu ambaye umeshamweka kwenye mizani yako, atakufaa katika maisha yako.
Cha kwanza nilikutana nacho kilikuwa kikubwa sana, kwa sababu unajua Wagogo na Wasukuma ni watani, kwa kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwamba naenda mimi mtani wao. Kwa hata wakati wa kupokea ile mahali wakaanza kusema tupokee kitani au tupokee kama vile walivyokuja watu wengine.
Chaguo.
Kwa sana kitambaa ni hiki hiki.
Kitambaa ni hiki hiki.
Kwa hii koti jekundu, hii ya ndani ni kama draft draft eh.
Hii ni grey.
Grey.
Ambayo sample yake pia ni hii hapa. Ndio hii hapa na hii hapa.
We. Kwa hiyo inatoka hivi hivi.
Inatoka hivyo hivyo na itazidi zaidi hata zaidi hapo.
We. Kwa hiyo huyu pia ni mteja wako pia ambao ulimewahi kumshonea.
Huyu pia ni mteja yeye.
Kwa hiyo sasa utamtolea zaidi ya iko.
Zaidi ya hii nitamtolea.
Una hatari. Na unajiamini sana. Vizuri.
Ndio hizi.
Okay. Ni nzuri sana. Hapa kila mtu anakuwa na ya kwake sasa ya mambo. Yaani hii ndo ndoa yenyewe sasa.
Ndio.
Kishavaa hii inakuwa mtihani kidogo. Kundi langu ni wewe kuonekana ukoje leo? Umependeza sana. Yaani umependeza mpaka sitaki kuondoka.
Sana.
Unaweza kama mimi sitaki kuondoka hapa. Lakini sasa nitafanyaje? Na inabidi niende na yeye kwake nikaangalie. Nikamwambia nini?
Kamwambia nimependeza sana. Kabla hajaniona.
Chengine, hauna chengine? Nitume.
Na kingine nampenda sana. Ndio.
Hizo salamu mie tena nilivyombea nazifikisha kama zote. Basi mpenzi wangu sitaki kukushika kwa sababu hapo mambo yanaendelea. Hey jamani, mimi muda wangu umeisha. Mamates msipendeze sana. Onyo jamani, mtanipita na mtampita biharusi, sawa?